Sasa tunategemea tutoka na nini hapo, na baada ya kunetwork contact za watu nini na nini, tunategemea nini kitokee kutoka hii kongamano?
Sawa. Sawa, sisi tunapofanya hizi kongamano, kikubwa kwanza kabisa objective zetu mwisho wa siku, kwa sababu sisi tunavyoandaa tunaanza na objective. Tunataka yatoka nayo yawe yepi. Kikubwa kwanza, nafikiri mshiriki utaweza kuelewa ni Watanzania waliopo nje wanashiriki katika vitu gani. Hilo ni moja. Nafikiri pili, utaweza kutambua watu ambao wapo katika sekta yako ni akina nani. La tatu, kama nilivyosema, tunawakaribisha watunga sera na watekelezaji sera wakija pale, ambao unaweza kusema kwamba kwa hapa Tanzania wewe kukutana moja kwa ana kwa ana na mtunga sera, mtekelezaji sera inaweza kuwa ni kitu kigumu. Kwa sisi tunachofanya tunawaunganisha. Wewe unaweza ukafika pale ukakutana na waziri, katibu mkuu wa wizara, hali kadhalika unakutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulika na masuala ya investment. Mkutano uliopita tulikuwa tuna president wa OPIC alikuwepo pale. Tulipokuwa North Carolina tulikuwa na mratibu wa nani ile nini Millennium Fund alikuwepo pale, yule mama ambaye anaratibu pesa zote za Millennium alikuwepo pale. Sasa unaangalia kama ile ukienda hata kwenye tovuti ya Millennium kuna hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya Tanzania, wanasema pengine dola milioni 5, dola milioni 10, dola milioni 20 zinatafuta washiriki ambao wana qualify zile criteria walizoziwekea wao. Sasa unakuta wewe pengine umegharimia dola 2000 kufika pale, unakutana ana na ana na mratibu wa Millennium Development Fund ambaye anakuambia nina dola milioni 50, milioni 10, milioni 2 ambazo zinaweza zikatumika katika mradi wako wewe kwa jinsi ulivyonielezea. Kwa hiyo unaweza kuondoka pale na kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa wote tunataka kuifanya, kwa sababu na ma CEOs wengi, na pale kama nilivyokuambia pale Seattle tuna watu wa Boeing, tuna watu wa Gates pamoja na Gates Foundation, ambao Gates Foundation tofauti na Microsoft yenyewe, wao kazi yao kubwa tu ni kuchangia maendeleo katika sekta za afya.
Na ma CEOs kibao ya makampuni na kila kitu.
Kwa hiyo wale wote watakuwepo pale katika convention hii. Kwa sisi imani yetu ni kwamba mtu atakapokuja na kuondoka, utaondoka pale na kitu, hata kama sio mradi wako pengine hujafanikishwa siku hiyo, lakini utaondoka na jina la mratibu, atakuwa amekufahamu, wewe umemfahamu, unaweza ukaendeleza sasa yale mawasiliano kati yako na yeye.
Kabla hatujasahau pia mtakuwa mnatoa tuzo kwa kina nani watakuwa wanapokea hizo tuzo?
Mpaka sasa hivi tuzo watakaopokea tuzo bado hatujatangaza, lakini tupo katika sasa hivi zoezi la kuweza kukusanya majina na mapendekezo ya hizo tuzo, lakini sisi ni Watanzania.
Ni Watanzania.
Huwa sisi tuzo zetu tunatoka kwa Tanzania, kwa kule tunaangaliaga young, hapa afu nitachapia kwa sababu nitasahau. Tunakuwa tuna young professional, Mtanzania yule kijana ambaye anafanya kazi. Kwa mfano mwaka jana sisi DICOTA tulitoa scholarship kwa mwanafunzi wa Kitanzania ambaye anasoma kule Marekani kumsaidia katika gharama za elimu, kwa sababu sisi kama Tanzania ambao tayari tumesoma tunafanya kazi, tuna jukumu la kuwasaidia wadogo zetu ambao wanakuja kule na kuanza maisha na kutafuta maisha. Kwa hiyo tunatoa scholarship. Kwa hiyo tunatambua young innovators, tunatambua young investors ambao wamejishirikisha katika vitu kama hivyo. Alafu vile vile tunachambua Watanzania ambao wamefanya kazi katika kiwango cha juu kule Marekani na kutambuliwa kule Marekani. Kwa hiyo na wao pia tunawatambua.
Kwa namna hiyo acha nikwambie mmoja.
Sawa.
Acha nikwambie mmoja ambaye nimepata breaking news.
Ndio.
Mtanzania ambaye amefanya kazi nyanja ya juu ambaye ndo amepata appointment tu kuamkia leo.
Sawa.
Huyu anajulikana kama Joyce Msuya of Tanzania.
Msuya. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hivi ametajwa kuwa Assistant Secretary General, Deputy Executive Director at UN Environment, ambaye ni hii ni jana ndo amepokea hiyo.
Kabisa. Ndio.
United Nations Secretary General Antonio Guterres today announced the appointment of Joyce Msuya of Tanzania as Deputy Executive Director of the United Nations Environment Program in Nairobi, Kenya. She will succeed Ibrahim Thiaw of Mauritania, to whom the Secretary General is grateful for the leadership. Lakini sikiliza wasifa wa Miss Msuya, ndio anasema anapata tuzo, ndio inaita young nani?
Sawa. Young professionals.
Young professionals.
Yeah.
Ms. Msuya, since 2017, served as advisor to the World Bank Vice President, East Asia and Pacific Region in Washington, D.C. She brings to the position more than 20 years of extensive experience in the field of international development, spanning corporate, strategy, operations, knowledge management, and partnerships with diverse assignments in Africa, Latin America, and Asia regions. She previously served as the World Bank Special Representative and head of the World Bank Group Office in the Republic of Korea, as well as the regional coordinator at the World Bank Institute covering East Asia and Pacific region based in China.
And also Principal Strategy Officer at the International Finance Corporation's Manufacturing, Agribusiness and Services Department. Earlier in her career, she held numerous prestigious positions at the World Bank Group. Sasa amesoma nini? Ms. Msuya holds a Master of Science in Microbiology and Immunology from the University of Ottawa, Canada, and a Bachelor of Science in Biochemistry and Immunology from the University of Strathclyde in Scotland. She's married and has two children. Yani vyote ambavyo alivyovisoma, angekuwa sijui daktari, sijui pathologist nini, ameingia kwenye masuala mengine World Bank. Leo hii ametajwa kuwa, I repeat the position, Joyce Msuya is Assistant Secretary General, Deputy Executive Director at UN.
Yaani nachotaka mimi umalizie tu mwisho ni kwamba ni Mpare.
Ah, jamani.
Hicho tu.
Kwa nafikiri huo ni mfano mzuri eh.
Bas, yani mimi utaja vyeo vyote mwisho malizia ni Mpare. Bas.
Sasa huu ndio nafikiri ndio mfano mzuri.
Msuya.
Ehe.
Mimi nishamaliza eneo hilo.
Sasa unapoangalia mtu kama dada yangu, dada Msuya hapa ambaye mara moja, lakini nitamtafuta.
Yeah. Ushawahi kukutana naye dada? Okay. Okay.
Nitamtafuta kwa sababu tunamhitaji.
Akija Msuya nitamwambia si na nini mimi nitaongea naye kwa.
Tunamhitaji tuwe naye pale Seattle.
Ndio.
Tutamwalika ili aje aongee na Watanzania wenzake.
Safi sana.
Atuelezee tu maisha yake. Kwa hiyo
Safi sana.
Wapigie Wapare tu makofi.
nitaifanyia.
Piga makofi.
Nampigia Joyce Msuya makofi.
Piga Wapare makofi tafadhali.
Lakini nafikiri tunarudi pale pale kwamba sera, tutapokuwa tuna sera itatupa sisi mwongozo. Mimi, dada Msuya na wengine ambao tumekuwa tukiwataja hapa, itatusaidia sana sisi kutuelekeza tufanye nini, tuchangie vipi, kwa sababu yote yanaanzia kwenye sera.
Sawa.
Nadhani haya mengine yote ambayo tunataka tuyafanye yatatimia.
Asante sana mheshimiwa.
Okay. Asante sana. Anasema bebi tuko Tanzania tutashiriki DICOTA, nikiwemo hapa Pascal Mayalla na kampuni yake PPR na kutangazia Watanzania fursa za diaspora.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Pasco Mayalla mzee baba mwenyewe atakuwepo.
Atakuwepo pale. Asante sana, tunashukuru sana. Tulikuwa na Lunda Osmani ambaye ni chairman au mwenyekiti wa DICOTA, yani mkutano yote ya DICOTA anakuwa yeye ndio mwenyekiti, lakini pia ni mwenyekiti wa convention ya hii kongamano. Kwa hivyo atamwalika, atapata barua pale. Nakumbuka ukitaka kushiriki, barua ambayo utapata ya kukuinvite itakuwa imetoka kutoka Lunda, ndo atakuangalia vizuri, atathibitisha ni wewe, alafu ataipeleka kwenye wizara ili hakikishe wewe unaweza kusafiri na wewe unaweza kuwa pale mdhamini.
Sawa sawa.
Pia kama wadhamini mnaruhusiwa, uwanja ni wazi sana kuidhamini mkutano hii hapa ya Seattle ya DICOTA, mkutano wa Seattle.
Ningetamani mkutano udhaminiwe na makampuni kutoka Tanzania.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa,
Kabisa.
Yajitangaze Marekani.
kwa sababu tunachangia nchi yetu.
Yani hapa hapa.
Kwa hiyo na mimi tawasihi pia makampuni ambayo yapo Tanzania yaweze kushiriki katika kutusaidia
Yes. Yeah.
Yeah.
katika ile kongamano, kwa sababu kwanza watapata, tutawatangaza,
Ni ukweli kabisa.
Kushowcase huduma za
tutawashowcase huduma zao, tutawatangaza na kule na vile vile ndio katika kuchangia nchi yetu.
Yeah. Asante sana.
Na pia Clouds Media Group itakuwepo pale moja kwa moja, kipindi cha Clouds 360 itakuwepo kule, timu ya dunia itakuwepo
Timu ya dunia.
Sawa sawa, karibuni sana.
pale. Hassan Ngoma ndio itakuwepo pale kabisa.
Kama kawaida. Tapiga pale Microsoft.
Asante sana at Microsoft. Unaona tatizo lake. Asante.
Sitakuwa na Msuya bana.
Na Msuya.
Ndugu yangu tutakuwa tuko benchi moja.
Asante sana. Thank you very much Lunda.
Asante
Thank you.
Tunakutakia kila la heri.
sana mheshimiwa.
Kesho itakuwa bungeni, kwa hivyo tunakutakia kila la
Asante sana, nakushukuru sana. Kesho nitakuwa bungeni,
Na sio
heri.
ndio.
bahati mbaya mzee, safari nikitoka hapa sasa naelekea airport naenda India.
Pia anaenda India sasa hivi.
Unaenda India. Unaona sasa?
Ni timu ya dunia.
Timu ya dunia.
Diaspora tena wewe, timu ya dunia.
Ni timu ya dunia.
Sawa sawa.
Salute.
Tutafuatilia.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Salute.
Hassan atakuwa akielekea India siku ya leo, atakuwepo pale kwenye masuala, atatuambia nini na nini, atakuwa anatumia picha na kuongea na sisi kutoka kule India. Na sisi hapa tutakuwa tunaendeleza hiyo gurudumu tu vizuri kama vile inavyotakiwa. Tumekuwa na Lunda Osmani wa DICOTA. Kumbuka ni Diaspora Council of Tanzanians in America. Wale ambao Watanzania ambao wanaishi Marekani, hiyo hapo. Na labda uone website mara mwisho wakati tunasema asante. Ili watu waweze kushukuru.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Safari njema.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Narudi baada ya muda mfupi. Good morning.